Mahakama ya Rufani Tanzania imetupilia mbali rufaa ya Mkurugenzi wa Mashitaka DPP dhidi ya Mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime Mjini Ester Matiko kuhusu kupinga dhamana. Pia mahakama hiyo imeagiza jalada la kesi hiyo irudishwe Mahakama Kuu ya Tanzania kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji wa rufani iliyokatwa na Mbowe na Matiko kupinga uamuzi wa Mahakama ya Kisutu kuwafutia dhamana zao. Hatua hiyo imefikiwa kutokana na hukumu iliyoandaliwa na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Stella Mgasha na kusomwa na msajili wa Mahakama ya Rufani Sylvester Kainda. Katika hukumu hiyo iliyokuwa na kurasa 24, msajili Kainda amesema kuwa majaji hao wamesikiliza hoja za pande zote za wakata rufani DPP na wajibu rufani. Katika hukumu hiyo imeelezwa kuwa hoja DPP hazina mashiko kwa sababu walijibiwa na kupewa nakala zote na jaji wa Mahakama Kuu katika rufani ya Mbowe na Matiko. Pia wameongelea kwamba hoja za wakata rufani zingeweza kusababisha rufaa ya Mahakama Kuu isiwe sahihi wakati suala hilo halipo kisheria. Pia imeelezwa kuwa kesi zote zilizofunguliwa na DPP mahakamani hapo hazihusiani na rufaa ya Mahakama Kuu. Pia imeelezwa kuwa hoja yao ya pili haina mashiko kwa sababu rufaa ilikuwa haijaanza kusikilizwa. Hivyo wamesema rufaa hiyo haina mashiko, wanaelekeza jalada la kesi lirudishwe Mahakama Kuu ili liendelee kusikilizwa. Novemba 23 mwaka 2018, Jaji Wilbard Mashauri akiwa hakimu mkazi mkuu wa Mahakama ya Kisutu alifuta dhamana ya Mbowe na Matiko kutokana na kukiuka masharti ya dhamana. Wawili hao walikata rufaa katika Mahakama Kuu ya Tanzania kupinga uamuzi wa Kisutu kufuta dhamana yao, ambapo rufani yao ilipangwa na Jaji Sam Rumanyika. Hata hivyo, baada ya Mahakama Kuu chini ya Jaji Sam Rumanyika kusikiliza mapingamizi ya pande zote, iliamua kuanza usikilizaji wa rufaa hiyo. Upande wa serikali ukiongozwa na wakili wa serikali mkuu Paul Kadushi ulidai kuwa wamekata rufaa katika Mahakama ya Rufani kupinga maamuzi yaliyotolewa na Mahakama Kuu. Rufaa ya DPP dhidi ya Mbowe na Matiko imesikilizwa chini ya jopo la majaji watatu wakiongozwa na Stella Mgasha, Mwanaisha Kwariko na Gerard Ndika. Kwa upande wa DPP uliwakilishwa na wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi na Paul Kadushi, huku upande wa wajibu rufani kuongozwa na Profesa Abdalla Safari, Peter Kibatala, Jeremia Ntobesa na Rugemeleza Nshala. Katika usikilizwaji huo, wakili Nchimbi alieleza kuwa wana hoja tatu, ambapo ya kwanza ni ya Jaji Sam Rumanyika wa Mahakama Kuu ya Tanzania alipotoka kisheria kuhusu kukubali na kupanga usikilizwaji wa rufaa ya Mbowe na Matiko ya kupinga uamuzi wa Mahakama ya Hakimu Kisutu kuhusu dhamana yao. Pia hoja nyingine ya pili ambayo majaji walimtaka Nchimbi aiondoe ni kwamba Jaji Rumanyika alipendelea kwa kupotoka kisheria, ambapo alilazimisha usikilizwaji wa rufani wakati akijua kuna ukiukwaji wa kisheria. Mbali na Mbowe na Matiko, washtakiwa wengine katika kesi ya msingi ni mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa, mbunge wa Kibamba John Mnyika, katibu wa CHADEMA Dr. Vincent Mashinji, mbunge wa Bunda Esther Bulaya, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche na naibu katibu mkuu wa CHADEMA Zanzibar Salum Mwalimu, ambao wote walikuwepo mahakamani. Katika kesi ya msingi washtakiwa wote kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji wa kosa la jinai kati ya Februari mosi na 16 mwaka 2018 maeneo ya Dar es Salaam. Kwa habari zetu nyingine mbalimbali, endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.
Naangalia itakuwa rahisi.